Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ulipo. Imani yangu kwamba uko salama. Karibu tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali. Yanga wamezungumza ama wameweka wazi kuhusiana na taarifa za kujiuzulu kwa mwenyekiti wa klabu hiyo, na mzungumzia Dr. Mshindo Msolla, taarifa ambazo zimeenea kwa kasi sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Yanga kupitia kwenye taarifa ambayo wameweza kuweza kuitoa kwenye kitengo cha habari na mawasiliano, wameweka wazi juu ya taarifa hizo za mwenyekiti wao, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, kuhusu kujiuzulu ama kuhusu kuweza kuondoka katika nafasi ambayo yupo ndani ya klabu hiyo ya Jangwani. Iko vipi hili ama mambo yakoje? Basi nitakufahamisha na nitakusomea taarifa ambayo Yanga wameweza kuweza kuitoa ili umma pia wa Watanzania waweze kuweza kufahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa na taarifa hizi kwa urahisi zaidi. Kama tayari ushakwisha kusubscribe, basi nikwambie big up sana kwako, lakini pia ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, na big up nyingi zaidi nitazitoa baadaye mwishoni mwa taarifa hii, lakini kwa sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa ambayo imebidi weze kuweza kuthibitishwa na Yanga ama Yanga ambao wamethibitisha kuhusiana na taarifa ambayo wameitoa kuja kwa umma wa Watanzania pia waweze kufahamu. Na taarifa hiyo ni kuhusiana na Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa club ya Yanga, ambaye taarifa zimeenea kwamba mwenyekiti huyo amejiuzulu ama ameachia nafasi ya wenyekiti ndani ya klabu ya soka ya Yanga ama kuweza kuiongoza klabu hiyo ya Jangwani. Taarifa hizo ambazo zimeendelea kuweza kusambaa kwa kasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza juu ya jambo hilo. Yanga wamethibitisha kupitia kwenye taarifa ambayo wameitoa ya kukanusha ama wamekanusha kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinazagaa mitandaoni kuhusiana na Dr. Mshindo Msolla kuweza kujiuzulu ama kuweza kuachia nafasi. Taarifa kama ilivyo naisoma, imeandikwa taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unakanusha taarifa zinazoendelea kusambaa mitandaoni juu ya kujiuzulu kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Mwenyekiti Dr. Msolla bado yuko pamoja na wanachama katika kuweza kuitumikia dhamana waliomkabidhi na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Hivyo uongozi wanaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuzipuuzia taarifa hizo. Daima mbele nyuma mwiko, imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga unakanusha taarifa zinazoendelea kusambaa mitandaoni juu ya kujiuzulu kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla bado yuko pamoja na wanachama katika kuitumikia dhamana waliomkabidhi na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Hivyo uongozi unaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kupuuzia taarifa hizo. Daima mbele nyuma mwiko. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo ama taarifa ambayo imeweza kuweza kuthibitishwa na klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na taarifa zilizokuwa zikizagaa ama taarifa ambazo zilienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Dr. Mshindo Msolla kuweza kujiuzulu nafasi ya uwenyekiti ndani ya Yanga. Sasa baadhi ya wadau wameweza kuweza kuiandika maoni yao. Kuna mmoja ameandika anasema kwamba ajiuzulu tu maana jahazi limeshamshinda, hatuwezi kila siku mazogo kwa sababu yake kutokuwa na nguvu kama mwenyekiti. Huyu anafahamika kama Abdul_Mbonde. Taarifa ambayo nimeisoma ipo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram.
Kwenye ukurasa rasmi wa Yanga Sports Club. Lakini Felician underscore Mgasa 85 yeye ameandika anasema kwamba lazima kuna tatizo sehemu, mbona hatujasikia mwenyekiti wa Mashujaa Football Club kujiuzuru, uongozi ujitafakari. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna mwingine anasema kwamba kwa nini isingekuwa kweli? Ndivyo ambavyo anauliza. Huyu ni smartboy underscore Kevin. Lakini mwingine anasema kwamba ajiuzulu tu maana hatuelewi kinachoendelea kwa sasa. Mwingine anasema kwamba hatuna hata saini ya mtoa taarifa kwenye kweli ninyi. Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba kwani kuandika kujiuzulu kuna ubaya gani eti, maana haeleweki huyo na yupo kimya. Mwingine anasema kwamba mnatutoa wasiwasi au ndo mnatutia wasiwasi, maana huku kitaa tulizifurahia hizo taarifa za kuweza kujiuzulu. Huyu ni Bernard underscore Mwaipaja, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Lakini wawili wa mwisho ambao nitasoma maoni yao, wa kwanza ni huyu hapa, anafahamika kama Bernard Mtama, anasema kwamba kifupi hawawezi kutuvuruga, awe mamluki au mtu sahihi. Tunachotaka tufikishe kwenye mabadiliko kwanza, mengine yatafuata. Na wa mwisho kwa sasa anasema kwamba amechemka kwenye mambo yote magumu ambayo klabu inapitia, ameshindwa kutoka mbele ya wanachama na mashabiki kuweka msimamo kama kiongozi tuliyempa dhamana ya kura zetu. Total failures and decision making. Ndivyo ambavyo ameandika. Wa mwisho kwa upendeleo anasema tatizo taarifa za bongo hata zikisemwa ni uongo, kisubiria unaona ni za kweli. Huyu ni Yeri Kosanga. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika. Taarifa za kuweza kujiuzulu kwa Dr. Mshindo Msolla zimekwepo, na hii ni kuweza kufuatia ama mara baada ya baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, huku akiwa akituhumiwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla kukosa nguvu ya kuweza kuzungumzia baadhi ya masuala yanayohusu klabu hiyo ili wananchi kuweza kufahamu ama kuweza kupata ufafanuzi wa ndani zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yameendelea kuweza kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ambaye mwaka huu ametimiza mwaka mmoja tangu alivyoingia madarakani ama tangu alivyoweza kuweza kuchaguliwa na kuweza kupewa dhamana ya kuweza kuiongoza klabu hiyo akiwa ni mwenyekiti wa Yanga kwenye uchaguzi ambao ulifanyika mwaka jana 2019, na Msolla wakati anaingia madarakani ama wakati akiomba ridhaa ya kuweza kuiongoza Yanga, baadhi ya vipaumbele ambavyo alikuwa ameviweka mbele ni pamoja na kuweza kuihakikishia Yanga inaingia katika mfumo wa mabadiliko na kuwa timu ambayo itakuwa ni ya uwekezaji. Maanake ni kwamba kuweza kuigawanya kwa asilimia fulani zibaki kwa wanachama, lakini asilimia nyingine kuweza kupatiwa mtu ambaye anaweza kuweza kufanya jambo lolote kwa asilimia fulani. Mpaka hivi sasa klabu hiyo ya Jangwani ambayo kupitia kwa Dr. Mshindo Msolla imeshakwisha kuweza kufanikiwa ni pamoja na kuweza kuwaleta wataalamu kutoka nchini Uhispania kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato huo wa mabadiliko, ikiwemo pia kuweza kufanya tathmini ya jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kuweza kwenda kwenye mfumo huo wa kisasa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya yale ama hayo ni baadhi ya yale ambayo Dr. Mshindo Msolla alisema kwamba hivyo ndio vipaumbele vyake ama hicho ni kipaumbele namba moja kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa na mfumo mpya wa kisasa kwa ajili ya kuweza kuiendesha klabu hiyo, lakini pia klabu kuendelea kuwa na maendeleo zaidi kwa nyakati ambazo zipo kwa hivi sasa ama kwa wakati ambao yupo yeye kwa Sasa ila ndo hivyo, kumekuwepo na taarifa ama tuhuma ambazo zinazungumzwa kuhusiana na yeye kuweza kujiuzulu nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa ndiyo hiyo ikufikie, na klabu ya Yanga tayari wameweza kuweza kuthibitisha na kukanusha kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kuweza kusambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Big up sana kwa Petro Mwalongo, mwanafamilia mkubwa sana Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Saidu Side, anasema kwamba tumekuelewa, kama hana mkataba aende akasajiliwe anapotaka. Huo ndio usahihi wa maneno ya viongozi wa kweli, ndivyo ambavyo ameandika Saidu Side. Lakini pia big up kwa Mohamed Mcheni, anasema kwamba acha tuone. Lakini pia big up sana kwa Haji Hamisi, lakini Haji Hamisi nikupe tahadhari kwamba wakati unayaandika maoni yako zingatia sana kanuni pamoja na taratibu unavyokuwa unayaandika maoni yako na si vinginevyo, kwa sababu mimi sitakuvumilia kwa kile ambacho utakiandika endapo utakiuka kanuni pamoja na taratibu. Lakini big up sana kwa Rita Maliagil, anasema kwamba Mungu ibariki Yanga ipate viwanja vya kutisha vitatu. Halafu big up sana pia kwa Malata Shio, big up sana na kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Naona nafasi ya kuweza kufanya hivyo, yaandike maoni yako na nitakupa big up kwenye taarifa zetu nyingine ambazo nitaendelea kuweza kuzichapisha hapa. Lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi.
Wape salamu.